Mtazamaji wa Umoja TV, bado tupo Bagamoyo hapa katika Bagamoyo Festival kwa ajili ya kuendelea kukupa matukio yote ambayo yanatokea hapa kwa siku ya leo ya tarehe 19, lakini vile vile pia kama nilivyokuambia, bado tunazidi kuendelea kutembelea mabanda ambayo yametengenezwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na vitu mbalimbali pia tutavifahamu. Na hii hapa ni Umoja TV, na hapa katika maeneo haya ambayo nipo sasa hivi ni kwenye banda la Institute of Art and Media Communication, na hawa ni watu ambao pia wanahusika na kuweza kufundisha mambo haya ya kisanaa, na nitakwenda kuzungumza nao pia tuweze kujua ni vitu gani ambavyo wenyewe wanahusika kuweza kufundisha katika sanaa. Endelea kuwa pamoja na mimi ili niendelee kujuza mambo mengi zaidi ambayo unatakiwa kuweza kuyafahamu. Nipo kwenye banda la hili hapa la Institute of Art and Media Communication, na hapa kuna mhusika pia ambaye nitazungumza naye. Mzee wangu, heshima yako.
Ah, salama baba.
Kwa Mtanzania ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Umoja TV, anatamani pia kujua jina lako na katika chuo hiki cha Institute of Art and Media Communication unahusika kama nani?
Sawa, mimi naitwa Ngalimecha Ngahyoma, ni chuo cha sanaa za filamu na tupo Dar es Salaam Malapa. Mimi ni mkurugenzi.
Okay, mkurugenzi, tufahamu kidogo kuhusiana na mafunzo ambayo nyie mnatoa kwenye sanaa, ni mafunzo yapi hasa?
Kwa kweli mafunzo yetu ni zaidi elimu ya uandaaji, utengenezaji na utayarishaji wa filamu, kwa sababu tumeona chuo chetu tulikianzisha kwa madhumuni ya kuwapa vijana nafasi ya kujifunza kutengeneza filamu. Vyuo vingi vilikuwa ni vya uandishi wa habari. Sasa eneo hili la filamu kwa kweli liliachwa. Mimi mwenyewe nimekulia katika mafunzo ya filamu, na nilipostaafu nikaona ni vizuri elimu yangu ya filamu isipotee, nisafirishe kwa vijana. Ndio hasa ndio dhamira yangu.
Kuna baadhi ya vijana wengi sana ambao wanapenda lakini vile vile pia wana fani hizi za kufanya filamu, lakini hawajui ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata mafunzo haya. Hivi mtu akitaka kujifunza vitu hivi vya filamu lazima hawe na labda na elimu ya kiasi gani, au ni vipi vigezo hasa vya kuweza kujifunza elimu hii ya sanaa?
Uzuri wa filamu ina ngazi mbalimbali. Anaweza kuwa yule ambaye hakusoma kabisa akajifunza na akaielewa kutengeneza filamu, lakini kwa uelewa wa aina fulani. Anaweza kuwa mtu ana PhD akaenda akajifunza mambo ya filamu. Kwa hiyo na kama unavyojua filamu ni sanaa ambayo inajumuisha fani nyingi, toka upigaji picha, sauti, uandishi wenyewe wa kuandika story, uongozaji, producing na filamu zako. Kwa hiyo inajumuisha sanaa za aina nyingi kwa pamoja, ni maisha mazima ya binadamu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwaweka vijana kwa kiasi fulani waweze kujitegemea, kuwajaza ujasiriamali, waweze kujua namna ya kutengeneza filamu. Na nilipoanza, tatizo langu kubwa lilikuwa ni watu kuona kwamba mpiga picha, wewe unapiga picha mpaka ukasome picha, unachukua kamera tu unapiga picha bwana, lakini hawajui kwamba picha pia ina kanuni zake. Uwezo ukasema kwamba unapiga, ndio maana picha zinatofautiana. Mpiga picha mwingine hafuati kanuni. Kamera za siku hizi ni rahisi sana, kila kitu wewe ukinyosha huko na nini itakusetia kila kitu utapiga, lakini tazama ubora wa ile picha yenyewe upo. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwafanya vijana wapige picha bora, waelewe. Na katika mambo ya filamu, picha ni picha. Picha mbili ukiziunganisha vibaya zinaweza kuleta maana nyingine. Picha ile ile, zile picha hii na hii ukiziunganisha vinginevyo, huyu atasema ina maana hii, lakini mwingine atasema ina maana hii. Alafu zile ukazigeuza zitaleta maana nyingine. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni sanaa ambayo mtu anajifunza. Tunafundisha mambo ya kuandika script, kwa sababu hakuna filamu utakwenda bila script nzuri. Ukiwa na story nzuri, vile vile inaweza ikazaa filamu nzuri. Lakini of course unaweza kuwa na story nzuri ukaiandika vizuri, lakini upigaji ukawa hovyo na filamu yako pia ikawa hovyo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinashabikiana.
Kwa hiyo tunawafundisha kuandika script, tunajifunza kuongoza script yako, filamu yako, tunajifunza kupiga picha, tunawafundisha kurekodi sauti, tunawafundisha pia ujasiriamali, kwa sababu sasa hivi lazima uelewe kwamba kwa nini unapiga picha ili usikae nayo, iuze story yako, iuze, usikae na hiyo story, iuze ili na wewe watu waione, waipende. Alafu siku hizi wenzetu wa nje huko wanazipenda sana story za huku kwetu, lakini sisi wenyewe hatuzichangamkii. Kwa hiyo tunataka vijana waingie vijijini, waingie kwenye maisha ya Watanzania, waibue story za maisha ya Watanzania.
Leo katika tamasha hili hapa la Bagamoyo Festival tumeona baadhi ya vitu ambavyo viko mezani hapa. Tumeona kamera moja kubwa sana. Hii kamera ina maana gani katika?
Kamera hizo ni kamera ni nini, electric nini gathering nini whatever, zinashughulika ni aina okay, zimekwisha pitwa na wakati sasa hivi, sio sana, ingawa watu wengi bado wanapenda hizi nzito, kwa sababu huyu bwana alivyoshika hii, baada ya muda utakuta ile picha inafanya nini, lakini hiyo unakuwa stable na uzito wake inakusaidia kuwa stable. Ni picha ni kamera nzuri, ingawa ni za zamani. Alafu hizi pia zinatumia kanda, ingawa sasa hivi teknolojia inaondoka ya kanda inakuja ya kadi. Na hata hizi kadi pia muda si mrefu na zenyewe zitaondoka. Teknolojia inavyoondoka inabadilisha kila kitu. Na watu sasa hivi wanatengeneza picha kutokana na simu zao, eh? Lakini pia quality ya ile picha ukija kuipanua utakuta sio nzuri. Kwa hiyo bado zina kamera hizi nzuri. Hata hizi of course sasa hivi wamezirekebisha zinakuwa na image nzuri.
Tumeona pia maiki kubwa kabisa ambayo mtazamaji wa Umoja TV anaiona pia iko pembeni yako hapa. Hii hasa kwenye mambo ya filamu tunatumia kwenye kazi gani hasa?
Hizi mara nyingi zinatumika katika studio ambazo watu wawili watatu wanaweza kukaa pamoja. Kuna haja ya kushika boom, sijui utembeze boom, unakaa kwenye meza unaifunga katika clamp nani, alafu zimeshikiliwa na hii, hata ukigonga gonga meza hizi yenyewe bado ipo stable, haichukui sauti ile ya nani ya meza. Kwa hiyo na hizi meza na hizi microphone za namna hii kwa kweli they are expensive. Sio rahisi sana kama tunavyozisema kama aina hii. Kwa hiyo tunajaribu kutazama, unapotaka kutengeneza studio, tazama aina gani ya vifaa utakuwa na ndani ya studio na vifaa gani hizi mara nyingi tunapenda kuzitumia nje za boom na nini na nini whatever. Kwa hiyo hizi kama microphone za namna hii utaziona kwamba humu unaweza kurekebisha hata sauti, aina gani ya sauti unazitaka unazirekebisha kwenye microphone humu na nini, vitu kama hivyo.
Tupate neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanatamani kuwa wasanii, ambao pia wanafanya kazi ya sanaa hawajapitia elimu yoyote, wanafanya tu kwa sababu ya vipaji.
Sisi tungefurahi chuo hiki tumekianzisha kwa ajili yao. Tuna kozi fupi ya miezi 3 tu, watajifunza kupiga picha na kuhariri picha zao, eh? Na katika ile miezi 3 na uhakika nikimwambia aende akafanya hiyo kazi, tofauti ya yule aliyopitia pale kwetu na yule ambaye amejifunza mwenyewe, utaiona ni tofauti kubwa sana. Na tuna bahati nzuri kwamba vijana wengi waliopita pale, wengi wapo, wengine wapo kwenye ma TV yetu haya, wapo wengi tu. Na tazama TV yoyote hapa Tanzania, tazama kijana yoyote wa Yamko, watakwambia mimi hapa nimetoka Yamko, mimi nimetoka Yamko, kwa sababu tulikuwa peke yetu. Ingawa sasa hivi vyuo vikuu na wenyewe wameanza fani hiyo, lakini sasa wao wameanza katika ngazi za juu sana, si kwenye madegree. Lakini sisi tunataka hata yule asiyosoma aje. Na tunafundisha kwa lugha zote mbili, Kiingereza, Kiswahili, hata angetaka Kimakonde tutamfundisha.
Mtazamaji wa Umoja TV, kama jinsi ambavyo umemsikia mkurugenzi wa IAMCO, chuo ambacho kinafundisha mambo ya kisanaa, na hili ndo banda ambalo pia tumeweza kutembelea kwa ajili ya kuweza kujua mawili matatu kupitia katika chuo hichi. Asante sana kwa ambao unaendelea kuitazama, na kumbuka Umoja TV tuko hapa maeneo ya Bagamoyo kuhakikisha kwamba tunakupa matukio yote ambayo yanatokea hapa. Endelea kuwa karibu na sisi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.